Fortunately, that a few days when people wouldn't call us, they didn't want to have us come in.
Trump na Biden wameanza kampeni kabambe kwa kutembelea miji
They just don't want us to.
Forfeited any moral leadership in this country.
yenye kukumbwa na maandamano na ghasia, hasa kufuatia tukio la mwisho la kupigwa kwa risasi na polisi Jacob Blake karibu siku 10 zilizopita katika mji wa Kenosha na kusababisha maandamano na uharibifu wa mali. Akitembelea mji huo hapo jana Jumanne, Trump alitembelea mtaa ambako maduka ya biashara yalitiwa moto na kukutana na maafisa wa usalama bila kukutana na familia Blake wala wakuu wa mji.
Very complete rebuild we're talking about down there. That's incredible.
Trump analaumu wa Democrat kwa kuwezesha ghasia hizi anazozieleza ni ugaidi wa ndani.
To stop the political violence, we must also confront the radical ideology that includes this violence.
Ili kusitisha ghasia za kisiasa ni lazima pia kukabiliana na itikadi kali ambazo ni pamoja na ghasia hizi.
Reckless far-left politicians continue to push the destructive message that our nation and our law enforcement are oppressive or racist, and they'll throw out any word that comes to them.
Wanasiasa wa mrengo mkali wa kushoto wanaendelea kueneza ujumbe mbaya kwamba taifa letu na vikosi vyetu vya usalama ni wakandamizaji au wabaguzi.
Actually, we must give far greater support to our law enforcement.
Ni lazima kuwapa msaada mkubwa walinda usalama wetu.
Akiwa huko Kenosha, Trump amepokelewa na wanaomuunga mkono na wanaompinga, huku familia ya Blake wakiandaa mkusanyiko amani, wakitoa wito kukomeshwa ukandamizaji wa polisi dhidi ya Marekani weusi na kukomeshwa ubaguzi wa rangi. Biden kwa upande wake, mapema wiki hii alitoa hotuba kali za kumkosoa Trump akisema ameshindwa kukabiliana na masuala mbalimbali ya nchi, ikiwa ni pamoja na janga la COVID-19, uchumi na anachochea ghasia badala ya kuzima ghasia hizo.
But his failure to call on his own supporters stop acting as an The incumbent president is incapable of telling us the truth, incapable of facing the facts, incapable of healing.
Rais aliye madarakani hawezi kusema ukweli, ameshindwa kukabiliana na ukweli na ameshindwa kuunganisha taifa hili.
He doesn't want to shed light. He wants to generate hate, stoking violence in our cities.
Hataki kumulika taa ya ukweli, bali anataka kuchochea ghasia katika miji yetu.
Namna rais anavyokabiliana na ghasia hizo zinazotokana na ubaguzi wa rangi na ukandamizaji wa polisi ndio imekuwa swala kuu la uchaguzi kwa hivi sasa, ambapo baadhi ya utafiti unaonyesha kwamba huenda ikawahamasisha Wamarekani weusi zaidi kujitokeza kwa wingi kupiga kura. Lakini wachambuzi wengi wanadhani Wamarekani wameshaamua. Na Omar Wasow, profesa wa sayansi ya siasa katika chuo kikuu cha Princeton, anasema masuala haya huenda hayatabadilisha maoni ya wapiga kura kwa wakati huu.
Support, particularly among whites.
Uungaji mkono hasa miongoni mwa wazungu kwa vuguvugu la malalamiko umepungua kwa kiasi fulani, lakini katika nchi hii iliyogawika, wafuasi sugu wa Trump wako pale pale na wafuasi wa Biden wako wima nyuma yake, na hiyo hatushuhudii mabadiliko makubwa ya maoni licha ya matukio haya yote.
Kilichobaki hivi sasa, wachambuzi wanasema, ni kwa Trump na Biden kuwahamasisha wafuasi wao katika miji ya mashambani kwenye majimbo yenye ushindani mkali kama huko Wisconsin. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Springdale, Maryland.